Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bana, tuanze kusema shukrani na asante za nguvu kwa wewe ambaye umekubali kuchuna bando lako na kuwa unaendelea kufuatilia video zetu ambazo tunakuwa tunazipost kila siku kwenye YouTube channel yetu. Pia tuseme shukrani sana sana kwa wewe ambaye umekubali kusubscribe YouTube channel yetu, na kwa yule ambaye bado hajasubscribe hupaswi kubaki nyuma. Kitu cha msingi tu ya kwamba wakati unapokuwa unatazama hapo video yako, chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe, fanya kugusa hiyo maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama ya kengele itatokea. So design fanya kama gusa na hiyo alama ya kengele pap, na kwa kushafanya hivyo tu ndio utakuwa ni miongoni mwa watu wa mwanzoni mwanzoni kabisa. Yaani mtu wa mwanzoni kabisa mara tu tunapokuwa tumeposti video inakuwa inakufikia bila matatizo yoyote. Yes, bwana, nikukumbushe tu ya kwamba kwa habari za matukio za michezo na taarifa zingine nyingi ambazo zinakuwa zinatokea kila siku ulimwenguni, na maanisha na kwa nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania, basi hapa hapa Nyundo TV ndiyo sehemu sahihi. So kitu cha msingi tu ya kwamba kwa kila siku hakikisha unatembelea walau mara mbili ama mara tatu katika YouTube channel yetu, ili mradi kupata kujua kwamba kitu gani ambacho kimejili au kitu gani ambacho kimeweza kupostiwa. So Nyundo TV ndiyo sehemu sahihi, endelea kubaki nasi. Bwana, na ukiwa ni miongoni mwa watu ambao wanatu appreciate au unaweza sema kwamba wanatukubali na kutuamini, unaweza ukaangusha comment yako kwa chini hapo ukiongea ama ukituambia kwamba unaendelea kufuatilia YouTube channel yetu ya Nyundo TV ukiwa maeneo gani. Unaweza kusema maeneo uliopo kwenye comment yako kwa chini hapo, au unaweza ukatoa neno lolote kuhusiana na mada nzima ya hii ambayo tunaizungumza. Unaweza kuongea lolote kuhusiana na kile kitu ambacho unahisi kwamba kipo sahihi, na sisi bila shaka bila hiana tutapita kwenye hiyo comment, tunaweza tukajibu, au kama ikibidi kubishana tutaweza kubishana kwa hoja, mambo mazima ya michezo. Yes, bana, kubwa zaidi kitu ambacho tumepanga kukuletea siku ya leo ni kuhusiana na ligi ya Tanzania ama ligi ya NBC kama inavyofahamika kwa this time. Siku ya leo bana, ligi ya NBC iliweza kuendelea kama ilivyo kawaida kwenye viwanja tofauti tofauti, lakini kubwa zaidi tulikuwa tunaenda katika kuliangalia lile mtanange wa kukata na shoka kati ya Kagera Sugar, wana wa sukali sukali au wana wa walimamiwa naweza nikasema hivyo, dhidi ya Simba Sports Club, mabingwa watetezi, mabingwa mara nne, mabingwa wa nchi kama inavyofahamika. Yes bwana, mtanange mzima uliweza kuanza majira ya saa 10 hivi za jioni, ambapo aliweza kwenda mpaka kwenye majira ya saa 12 za jioni, na design mtanange ulikuwa mkali kweli kweli, ambao uliambatana na kosa kosa nyingi sana za Simba, kama tulivyoweza kuona kwamba Simba walikuwa ni watu ambao walishambulia kwa kiwango kikubwa sana kwenye goli la Kagera Sugar, na mtanange huo kwa kipindi cha mwanzoni kabisa, kipindi cha awali ama dakika 45 za mwanzoni uliweza kutoka bila bila, kuna mtu ambaye aliweza kuona lango la mwenzake, si Kagera Sugar wala si Simba Sports Club, na mtanange uliweza kwenda mpaka mapumziko na kurudi dakika ya 73 hivi kama sio 75, Kagera Sugar aliweza kulichungulia lango la Simba Sports Club kupitia mchezaji wake Hamis Kiiza. Hamis Kiiza aliweza kuibuka kidedea, mchezaji pekee ambaye aliweza kutikisa nyavu ya timu ya Simba siku ya leo, ambapo akasababisha kwenda kuwalaza na viatu wachezaji na wapenzi kama sio wadau na washabiki wa Simba Sports Club. Hamis Kiiza ndiye mchezaji pekee ambaye aliweza kutikisa nyavu za Simba Sports Club, na ifahamike tu kwamba huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza klabu nyingi kubwa sana za hapa hapa Tanzania, na kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye anafahamu mbinu na tekniki za kufunga timu kubwa kubwa kama Simba. Na ifahamike tu ya kwamba ligi ya NBC this time inaongozwa na Da Young African, bado wapo kileleni na design kama wameipita wapinzani wao ambao ni mabingwa watetezi Simba Sports Club kwa pointi kama 10 hivi. So unaweza kuona kwamba Da Young African wenyewe wapo juu kabisa kileleni, wamevaa makoti design kwamba ni makoti ya baridi katika kuonesha tu kwamba wao ndio top katika msimamo wa ligi. So naweza nikachukua nafasi hii kukuomba mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ambaye unatazama hii video this time, angusha comment yako kwa chini hapo, ongea lolote kuhusiana na msimamo huu wa NBC.
Unaonaje kwamba kitendo cha Da Young African mpaka sasa kuwa juu kwa kuwazidi watani wao wa jadi kabisa Simba Sports Club kwa pointi 10? Wewe unahisi kwamba nini matokeo au unaona nini juu ya matokeo haya? Yanga anaweza akaendelea kuhimili uwepo wa kuendelea kukaa juu mpaka kufikia hatua kunyanyua ubingwa, ama Simba anaweza akafanya mapinduzi au changes kama ilivyokuwa kawaida? Na kama ilivyofahamika kwamba Young African kwa misimu miwili nyuma mfululizo inaonyesha kwamba ndio timu pekee ambayo mara nyingi inakuwa inaongoza, alafu baadaye mapinduzi yanafanyika, hatimaye mwisho wa siku Simba Sports Club wanaweza kunyakua ubingwa. So unaweza kuangusha comment yako kwa chini hapo ukaelezea kuhusiana na matokeo hayo ya Yanga kuwa juu na Simba kumfuatia Yanga kwa pointi 10 hizo, matokeo yako wewe unaonaje? Pia unaweza kuongea lolote kuhusiana na jinsi ya mwenendo wa Simba Sports Club, jinsi unavyoona kwamba hii kosa kosa au kusuluhu ama sio kufungwa, kama sio kufungwa kwa Simba Sports Club, kwamba wewe unaona nini ambacho kinasababisha? Kikubwa zaidi kinasababisha hicho ni mipango mibaya ya kocha Pablo na benchi zima la ufundi wa Simba Sports Club, au kipi ambacho kinafanya kwamba Simba wawe na matokeo mabaya, wachezaji wenyewe au kuna tatizo sehemu fulani? Angusha lolote ambalo unahisi kwamba linahusiana au linaweza kuwa ni jibu ya kitu gani ambacho cha msingi kinafanya mpaka Simba kwa sasa kuwa na matokeo kama haya. Bwana, kufuatiwa mchezo huo ambao umeweza kupigwa kati ya Kagera Sugar pamoja na Simba Sports Club ambao matokeo yake yaliweza kuzua lawama kubwa kwa wachezaji pamoja na benchi nzima la ufundi la Simba Sports Club, ambapo Kagera iliweza kuibuka kinara wa kushinda goli 1-0. Matokeo hayo yaliweza kuwaumiza watu wengi sana mpaka kufikia hatua kocha Pablo naye kuweza kufikia hatua mbaya. Kama ilivyofahamika kwamba kocha Pablo ni miongoni mwa makocha ambao wapya wapya kabisa kwenye timu ya Simba Sports Club, na unaweza kusema kwamba ndio msimu wake wa mwanzoni kabisa, ni mwanzoni mwanzoni kabisa anaingia. Na kipindi cha mwanzoni kabisa alivyokuwa anaingia Simba Sports Club alikuwa ni mtu ambaye alishinda shinda mechi mbili tatu hivi, kiasi kwamba watu wengi sana wakawa na imani naye, na kulikuwa watu wengine waliweza kufika mbali zaidi na kuweza kusema kwamba kocha Pablo alikuwa ni msaidizi wa kocha mkuu wa Real Madrid, kwa kigezo hiko kwamba watu wengi walikuwa na imani kwamba kuna big changes au mabadiliko makubwa yanakuja kufanyika kwenye klabu ya Simba. Na baadaye mambo yaliweza kubadilika, mambo ya kuanza kugeuka, mambo yakaanza kwenda nyuma mbele mbele nyuma, baada ya mechi za mwanzoni mwanzoni kocha Pablo kuweza kuscore vizuri mpaka wachezaji wengi pamoja na washabiki wengi wa Simba Sports Club kuamini kwamba this time tumepata kocha, lakini mambo yameanza kubadilika na kwa sasa matokeo yamekuwa ni mabaya tofauti na vile ilivyotarajiwa. Na ikumbuke tu kwamba michezo mitatu ya mwisho Simba ameweza kuscore pointi moja tu ambayo ni pointi ya kuweza kupata suluhu na kufungwa mechi mbili. Matokeo hayo ambayo yaliweza kuwaumiza washabiki pamoja na benchi zima la ufundi na pamoja na wachezaji wengi ambao watu wengi kama wanavyofahamu kwamba wanakuwa wanategemea mawazo kutoka kwa kocha. Kocha ndiye mtu ambaye akisema apange formula kila mtu anatakiwa aifuate. So design, baada ya matokeo hayo Simba kufungwa goli moja na Kagera Sugar, sitofahamu iliweza kutokea katika benchi la ufundi ambapo iliweza kupelekea kocha Pablo kukasirika vikali sana na kuweza kuongea maneno mengi ambayo si mazuri kuyatamka. Maneno hayo yalikuwa yanahusiana na yeye kujiuzulu katika nafasi yake ya ukocha. So mpaka sasa swala lililopo, kocha Pablo amesema kwamba yupo tayari kujiuzulu na kuiacha Simba kama Simba, ili mradi kwamba mambo mengine yaendelee katika kumtafuta kocha mwingine. Bwana, hiyo ndo taarifa rasmi ya kocha Pablo ambayo tulipanga tukuletee. Kocha Franco Pablo wa Simba Sports Club ametangaza kujiuzulu. Ya kwetu ni hayo, tukiwa kama Nyundo TV tukasema tukuletee taarifa hiyo. So kalamu ni yako mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, angusha comment yako kwa chini hapo kuhusiana na mada nzima ambayo tumeweza kuiongea. Una nini ambalo unaweza kuongea, alafu hiyo comment yako tutapita nayo, na kama itahitajika tujibu, tushindane kwa hoja, basi tutashindana. Bwana, hii ni Nyundo TV, ni kusii tu kama ulitazama video hii ukasahau kusubscribe, usifanye hivyo bwana. Wakati ulipokuwa unatazama hapo kuna maandishi mekundu mkono kulia imeandikwa subscribe, fanya kugusa hayo maandishi, alafu kuna alama kengele itatokea, gusa na hiyo alama kengele. Hii ni Nyundo TV. Thanks for listening.